Sitara hii kwa mwanamke sio tu kujisitiri awe mwili wake umefinikwa na nguo, ngozi haionekani. La, anachohitajia pia ni zaidi ya hapo, anahitaji maumbo yake pia yawe ya hayataonekana. Kwa hivyo nguo za kubana hazifai katika swala. Nguo ambazo ni transparent, shafaf, zenye kuona ndani ya mwili pia hazifai. Sasa ikiwa mtu amejisitiri vizuri, lakini mwili mzima, lakini akawa labda sehemu ambayo anayosali ni amesimama juu ya sehemu ambayo ni kioo kwa mfano, na ikawa aweza kuonekana kwa upande wa chini kwa kupitia kwenye kioo kile. Sasa kwa watu labda ambao wako kando au labda wako chini ya sehemu ile, anawajibika hata kama amejisitiri, basi huku kwingine anahitajia awe pia atajisitiri, ikiwa hata kama nguo yake ni ndefu imefinika mwili, lakini kwa vile atakuwa mwili wake haujasitirika kwa upande wa chini, basi anawajibika pia kujisitiri na kuvaa kitu ambacho kina hifadhi. Yani mfano wake ni kama vile labda mwanamme amevaa kanzu peke yake bila nguo nyingine. Ikiwa hali hii kama mtu anaweza kuonekana katika sitara yake ikawa hajasitirika vizuri, basi au hata kama mwanamke, basi anawajibika kuvaa suruali za kujisitiri asije akawa ataonekana upande huo. Ama kama amekaa sehemu ambayo haionekani, hapo hamna tatizo.